Yo, what's poppin'? Mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Of course, leo nipo kwenye kisofa hiki hapa na niko na mwanangu hapa, lakini unajua unapokuwa na wasanii wa muziki wanakuwa na ladha zao kabla ya kujitambulisha kwa majina. Yaani kuna design fulani huwa wanajitambulisha alafu and then unasema kabisa huyu jamaa anajua. Mwanangu, kabla ya yote, mimi najua you are so talented kidogo tu.
Concerto se buzwa dubten le baratun, maana mimi ni binadamu nakosea, usifanye timie maneno walotabiri kwamba tuna muda basi tutakuja kuachana. Oh, rejea zijenge nyama. Oh, shavu limekongoroka, sina raha, nihurumie mwenzako.
Bana, balani zito sana, sauti umeisikia inakonga moyo kidogo. Nakwambia mwanangu, nipige na gitaa fulani kwa sababu jina lako ni gitaa, au sio?
Yeah, kabisa, lakini jina sometimes mimi nataka jina, nilitamani jina langu lisiwe linasadifu kile ambacho watu wanafikiria kichwani, kwa sababu mtu akisikia mtu anaitwa piano au anaitwa gitaa, kuna ile kichwani moja kwa moja unajua huyu lazima atakuwa anapiga gitaa na anaimba kwa hiyo style. Sasa mimi lengo langu kuu sasa ni kubadilisha taratibu taratibu, sijajua itachukua muda gani, lakini na sijali itachukua muda gani, lakini nataka mtu akisema gitaa anifikirie mimi na sio kile chombo, labda mtu ambaye afuatilii muziki kabisa.
Okay.
Yeah, ni kama ilivyokuwa mfano kwa Marioo. Marioo mwanzo alikuwa na tafsiri nzuri. Kibongo bongo mtu akwambia bana yule Marioo yule, unajua ni mjamaa fulani ambaye analelewa.
Yeah.
Lakini sasa hivi baada ya Marioo kwenda vizuri, jambo limekuwa vizuri, naona kwa upande wake imekuwa nzuri. Sijajua lengo lilikuwa ni nini, lakini ukisema Marioo sasa hivi unamzungumzia Marioo musician, sio Marioo mtu ambaye analelewa.
Okay.
Na ndio maana majina yamekuja pia mapya, mtu analelewa ni King Ast, sio Marioo tena.
Okay.
Yeah, that's it.
Yeah, Guitar Super Talent. Kwa mara ya kwanza na Guitar Super Talent. Alafu kuna watu wengine wanajiita talent talent mwisho. Kuna Chad Talent yule ambaye huwa anaigiza pia.
Yeah.
Kwa nini unajiita Super Talent? Ni jina ambalo umejipatia mwenyewe au kuna watu ambao kwambia bwana you are so talented, kwa hiyo ili jina la kwako tunakubless nalo?
Super Talent ni AKA ambayo niliongeza mwenyewe, sikupewa na watu. Yeah. Kwa sababu gitaa inajulikana gitaa. Utofauti sasa kwamba gitaa unajitofautishaje ukisema gitaa? Kwanza kwenye kuandika, pili nikaongezea na Super Talent kwa sababu naweza kufanya tofauti na kuimba peke yake maana yake. Yeah, na ndio maana nikaweka Super Talent, naweza kuimba, naweza kuandika, naweza kucompose muziki, naweza kuproduce, naweza kufanya nini, maana yake vitu vingi tofauti tofauti ukiachana tu na kuimba peke yake. So, yeah, ndio maana ikakaa pale mbele Super Talent.
Okay.
Yeah.
Na mziki gani ambayo kwako ni simple sana kufanya?
Muziki tofauti wote, yaani muziki kwangu ni wote, unahusiana na kuimba. Kitu cha ajabu, unajua zamani wote ambao walikuwa wanaimba, watu wote ambao walikuwa wanaimba zamani ilikuwa lazima kwanza wewe unaweza kurap. Kwa zamani sasa, mmoja kati ya madogo ambao walikuwa wana rap zamani ni pamoja na mimi sasa. Umeelewa vizuri eh? Ehe, kwa kabla ya kuimba kwanza alikuwa na rap. Kwa maana yake inamaanisha na kurap pia naweza kuandikia, nishaandikia washikaji zangu wengi sana mavesi ya kurap ambao wana rap sasa hivi.
Kwa mistari ya kurap ipo hapo.
Easy kabisa, naweza kumwandikia mtu na nini, lakini sio kwamba kuhifadhi, mimi naweza kufanya hapo ukamaliza ukarekodi ukamaliza shughuli imeisha.
Okay.
Yeah, kwa Super Talent pale ilikaa kwa sababu za msingi nyingi, kwa sababu inamaanisha kitu zaidi.
Umesema unaandikia watu, maanake kuna baadhi ya watu pia washaandikia nyimbo na wameziimba.
Yeah.
Kuna mtu ambaye labda sisi anakuwa sio familia kwenye masikio yetu, labda tunamfahamu na ushawahi kumwandikia nyimbo ikafanya vizuri.
Wapo ambao nimewaandikia nyimbo, wapo wasanii wakubwa hata pia ambao wapo kwenye A-list pia na sio useme B-list na nini, nafanya nao kazi, lakini kwa sababu makubaliano hayakuwa kwa bwana oya tufanye kazi hapa bwana, wewe nitakupa mashavu yako ndugu yangu. Makubaliano ni kwamba sikiza ndugu yangu, kuna hii kazi hapa, mdundo ni huu hapa, mimi nimechukua jana kwa nani, kwa Makuchari sijui ni kwa nani nimechukua, andika hapa mziki hapa ambao utakuwa na fiti hapa, lakini tunafanyaje, tunauandikaje hapo bwana brother, tufanye hivi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Maana chukua chako niachie mimi mziki wangu nikatembee nao. Mambo ya kukutaja, mambo ya nini, nisipokutaja usinizungumzie. Unaelewa vizuri. Nyingi nakuwa ni za hivyo sana, lakini kwa hiyo hata japokuwa wengine ambao hawakuchukua na hayo makubaliano, lakini hawakuwahi kusema sehemu pia.
Okay.
Ya, maana tunakesha tunatengeneza miziki na miziki inatoka, wengine wamechukua mpaka matuzo pia kwenye mamiziki yangu, lakini hakuna mtu ambaye kuzungumzia kwamba bwana huu wimbo niliandikiwa na gitaa au sijui nilikuwa session hapa nilikuwa na gitaa na nini. Yani maanake mtu anafanya tu miziki yake anatoa, anafanya promotion na nini, alafu hakuna kinachoendelea. Kwa kuwa hawakutaka kusema, basi inabidi tuibaki kuwa hivyo hivyo, lakini tunafanya kazi na watu wengi pia, wengi sana.
Kuto kusema kwao hiyo ipo kwenye mikataba au ipo tu kishikaji? Kwa sababu mimi naamini mpaka ni msanii, maanake kuna management inakusimamia. Na kama management ipo, maanake huwezi kufanya kazi kama management haijapitisha kazi fulani uifanye na wewe ukubaliane nao na watu ambao wameandikia nyimbo. Kwa management yako wewe imesimama vipi kwenye kazi zako za uandishi na watu ambao wanasema tayari wamefanya mziki ambao umeuandika kwa mikono yako alafu akaja kuchukua tuzo? Management inasimama upande gani kwenye mziki wako?
Management, unajua management tunafanya kazi kwa pamoja as a team, unajua, lakini kwenye swala la kuandikia watu wengi ambao nilikuwa nimefanya nao kazi wakati niko tu independent, sina team, unajua, sipo na Giant, sipo na watu wengine ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja, kina Emma the Boy na nini, hawakuwa familia yangu, tulikuwa tunafanya kazi kama familia. Kwa kazi nyingi sana nilikuwa nazifanya peke yangu peke yangu, maanake wasanii wengi naishi nao kama familia yangu, ile kibrother, unajua bana, nakutumia hela, njoo studio tufanye kazi na nini, ukishamaliza unarudi zako nyumbani, japokuwa sometime haikidhi, lakini kwa sababu tunatakiwa tuishi kwa kutegemea talent, kwa hiyo tunaishi kutegemea talent na tunakuwa hivyo sasa. Yeah, kwa kuna vitu vingine tunaviacha tu viende kama familia, kama hajataka kusema hausemi, akisema pia na wewe unasema, yeah.
Okay, so una management.
Yeah, mimi niko na management, niko na team manake. Naposema management manake team ya kufanya nao kazi. Niko na manager, my personal manager, asin yupo, kuna producer pia, kuna videographer, sijui na nani, lakini wengi ni watu ambao ni familia yangu ambao tupo tumeishi muda mrefu. Sio kwamba mtu tumetafutana tufanye kazi, tuanze leo tufanye kazi, hapana. Ni watu ambao tunajuana in and out. Kwamba bwana miaka mingi tunajuana, huyu tabia yake hii, huyu bwana sehemu yake anaofeli ni hii, huyu bwana sehemu yake anaopatia ni hii. Kwa hiyo tunajua namna gani tunaendeshana, ndio maana tukatengeneza management ambayo itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo inawezekana nikaonekana niko kama independent, lakini na familia kubwa sana ambayo tunafanya na kazi kisheria kabisa. Mtu wa sheria yuko pale, mtu anahusiana na digital yuko pale anafanya kazi yake. Kwa hiyo nawashukuru sana, kila mtu anafanya kazi yake vizuri, tunaendelea kupambana vizuri, tunaendelea kusogea vizuri. Yeah, nawashukuru sana, yeah.
Okay, so Guitar Super Talent umekuja hapa na bwana, kuna ngoma inakuja storm sana. Hiyo ngoma imetoka na kila mtu anaifanyia challenge huko, inafanya vizuri mitandaoni. So nikasema kwa sababu ni ngoma ambayo kali na mwenyewe uko hapa, unaweza kuongea mawili matatu kuhusiana na hiyo ngoma. Naomba inaitwa Bila Wewe kama sikosei. So mimi nilipata nafasi ya kuisikiliza, nimebing nao kali, lakini kuna watu wanatamani kuisikiliza zaidi. So hebu tupe info kidogo kuhusiana na hii ngoma ambayo wewe umetuletea siku ya leo.
Kwanza wimbo wangu umetoka siku sio nyingi sana, ni siku chache ambazo zimepita. Kwa mtu ambaye hakupata nafasi ya kuusikiliza, bado ana muda wa kutosha sana kuusikiliza. Wimbo unapatikana kwenye digital platform zote, digital platform zaidi ya 300 duniani, yeah. Unaweza kusikiliza muziki wangu, yeah. Wimbo unaitwa Bila Wewe, producer ni Ima the Boy, yeah. Baris kabisa, mtu hatari bwana, namshukuru sana kwa time yake pia Ima the Boy. Bana, Mungu akubariki sana bwana, umefanya kitu kikubwa sana. Ima ingekuwa wanasema kwamba mtu niweze kumlipa maanake ile kisheria, maanake nisingeweza kuafford kupata mziki wake, lakini kwa upendo ambao alikuwa nao na ameona kwamba anaweza kufanya kitu, akasema bwana, ndugu yangu, anytime hiyo go ahead ambayo yeye amenipa kwamba anytime unapojisikia kufanya mziki, unahisi kabisa huu mziki unataka mimi nipige, nipigie bila kujali ni saa ngapi, niko studio siko studio, tutafanya kazi.
Okay.
Kwa namshukuru sana, anafanya vitu vikubwa sana. Tumefanya mangoma mengi sana ambayo natamani watu waendelee kuyasikia, wayasikie zaidi kwa sababu yako ndani anawasubiri wasikilize. Kwa hiyo natamani watu waendelee wasikie hayo mangoma. Tumefanya kazi nyingi sana, nyingi sana ya.
Bila Wewe ni ngoma yako ya ngapi hii ambayo umetuletea?
Kwenye official kuachia sijikumbuki ni ngoma ngapi, na mangoma mengi sana ambayo yametoka.
Yanafika 100 hivi, 100 something huko.
100 hawezi kufika, lakini kwa ku count kwa haraka haraka kwamba huu ni wimbo wangu wangapi inakuwa ni kazi sana. Maana yake nitataja labda wimbo wa 20 na uko ya ambao umetoka official kabisa.
Okay. So kionjo kidogo basi Bila Wewe kidogo, tusikie kionjo cha Bila Wewe kidogo. Bila Wewe inahusu nini? Au bila wewe huwezi kuishi bila manzi fulani alikuteka, labda alikupiga tukio na hivi vitu kama hivyo.
Kwenye intro nikufanyia ile verse ya pili pale ya.
Okay.
Mapenzi ni safari tena hayana mwenyewe, hayana mwenyewe, o mpenzi. Kugombana kujaanzia kwangu mie na we, mie na wewe, o mpenzi. Mchele nusu ila nazi sita, masotojo kijipikisha, we hodari pasina shaka. Sasa ni nani ataniridhisha? Upweke umenigusa nikara, naomba tu yamalize.
Watu walisema tunaendana, vile umekwenda nimetokamana, burudani hivi nani atanipa? Oh. Haya mapenzi bila wewe siwezi pata pengine. Original Bongo Flava kabisa, yeah.
Yeah, I like that. I like that. That's good. Bwana, ngoma fulani hivi vocals zimetulia. Na mimi na appreciate sana mtu ambaye anaweza kuimba live. Yaani live tu peke yake akaimba vizuri. Unajua hapa juzi kuna tuzo za Trace zimetoka na hizi tuzo za Trace bwana, kumekuwa na mambo mengi sana watu wameongeleka huko. Oh, wasanii wa Bongo bwana kwenye live band bado, wasanii wa Kenya wanatupiga gap fulani. Wewe kama msanii ambaye binafsi mimi nimeona una uwezo wa kuimba live, live performance iko vizuri kabisa. Na ukisikia mtu anaongea maneno kama hayo kusema kwamba Wakenya wako vizuri kuliko Tanzania kwenye muziki wa live band, wewe unasema kitu gani hapo?
Ni kwanza niombe radhi kama nitakuwa nimekosea kwa ninachoenda kukisema, lakini shida kubwa haikuwa kwa wasanii, japokuwa watu wameangalia kwa jicho dogo sana.
Okay.
Unajua shida kubwa ilikuwa kwenye waandaaji. Waandaaji inaonekana vitu kama havikuwa proper. Yani maana yake ni kwamba unajua unaenda kufanya tamasha au unaenda kufanya shughuli yako eneo la bahari. Unajua baharini inajulikana pia na kuna wataalamu ambao wanajua bahari na bahari na tabia zake. Kuna kila miezi, yani kuna namna bahari ambayo inakuwa ina change. Kuna muda maji yanakuwa karibu, kuna muda inakuwa na upepo mwingi na nini. Lakini pia inaonekana kwenye uandaaji pia vitu havikukaa sawa. Kama utasikiza wasanii ambao wameperform wote, shida inatokea kwenye sound, sio wasanii. Kama utakuwa umegundua shida inatokea kwenye sound pia. Na ubaya ni kwamba wasanii wengi sisi wa Tanzania maanake hatuna ma sound engineer ambao mtu anaweza kusimamia wewe setup yako kwamba bwana, muda wako ambao unaenda kuperform mtu sound engineer yako yuko pale kashaweka setup yako, anajua kila wimbo fulani unapiga kwenye kodi gani, unatakiwa tuweke plugs gani na nini na nini kama wanavyofanya wengine. Na ndio maana ukisikiliza wasanii tofauti na wabongo walivyoenda kuperform pale, kuna tofauti, kuna kitu kimebadilika.
Okay.
Sio kwa sababu waimbaji wakali hapa, na sio kwamba waimbaji wakali kiivo. Kwa waimbaji wakali wangekuwa wanatikisa East Africa nzima, wasanii wakali wote wanatokea Tanzania. Nataka kuniambia wasanii wakali ambao wanatokea Tanzania sio wakali?
Lakini msanii bora wa East Africa amechukua BN bwana.
Wanaenda kuperform pia. Ni sawa, tuzo zina hizo tabia. Tuzo zina hizo tabia. Like, huwezi kupima ukubwa wa mtu sana kwa kuzingatia sana tuzo. Kuna muda unapima kutumia mziki, kuna muda sasa namna mtu alivyoenda au wimbo ulivyoenda. Inawezekana wimbo umeenda sana lakini mwenyewe sio mkubwa. Mfano Tyla, huwezi kuzungumzia Tyla ukamweka na Platnumz labda Diamond au Alikiba au kama Marioo. Hata ukimweka Tyla na Marioo inaonekana Marioo kama bonge la msanii. Sema promotion ya Tyla ambayo imetumika kumtengeneza ni kubwa tofauti na iliyotumika kwa Marioo. Yeah. Kwa maana yake wasanii wa Tanzania wapo wanafanya vizuri sana. Hata Harmonize msanii mkali sana kwenye live. Kama Mbosso tu. Unajua, lakini kama vitu havikukaa vizuri, vitu havikuwa proper, unajua. Kila kitu hakikuwa sawa. Yaani ukiangalia kwenye performance watu hawakuenjoy, unajua. Hakuna mtu ambaye alienjoy na sababu sio kutoka kwa wasanii. Wapo ambao walizingua.
Okay.
Tumeona. Ukiachana na kwamba matatizo yalikuwa kwenye uandaaji, lakini wapo ambao wasanii wamezingua, lakini wapo ambao wamefanya vizuri, lakini watu hawakuona kwa sababu walikuwa wako disappointed tayari. Yani kila mtu anaona, ah, huyu bwana kaja karibu, kaperform huyu karibu, unajua zile.
Okay.
Yeah, lakini shida kubwa sio kwa wasanii. Waandaaji nafikiri wafanye
So wewe kama ni msanii ambaye una mpointi mmoja ambaye alifanya vizuri kwenye upande mzima wa performance kutoka Tanzania pale, ungempointi nani?
Harmonize amefanya vizuri, yeah.
Ambaye akazingua sana?
Hapana, hiyo siwezi kusema. Hiyo sio nzuri.
Kwa nini kwenye mazuri tunasifia, kwenye mabaya tunashindwa kukosoa jamani?
Hapana, unajua kwa sababu tupo kwenye industry, kaka zetu wengi sana, ukisema ukweli ambayo kwa upande wake anauchukulia kama negative, baada ya kuchukua ule ukweli kama sehemu ya kujifunza na kukua, sisi tunatamani wao kwa sababu wana energy, wanaweza kufanya vitu vikubwa wakafika pale ambapo sisi kwa wakati huu hatuwezi kufika. Wao wanatuwakilisha. Kwa hiyo tunapotoa maoni au watu wanapozungumza, wanatamani kwamba yale ambayo yanasemwa sio hawakupendi, wanakupenda sana, na ndio maana ukikosea watu wanakuambia umekosea ili uongeze kitu hapo, kisha add value, maana yake utakuwa sehemu kubwa ambayo sisi kama mashabiki tumeanza na wewe kutokea chini, tunatamani ufike hapo.
Unasema kaka zetu hapo.
Kweli, yeah.
Kaka zetu. Sio dada zetu, kaka zetu.
Wasanii wengi Bongo wakali na mastaa wengi ni wa kiume. Ndio maana nasema
Walioperform walikuwa kiume pia ndio walozingua.
Yaani asilimia kubwa iko hivyo, wasanii wa kiume pia iko hivyo yani iko hivyo.
Waliozingua ni wa kiume, si ndio maana yake?
Wengi hata wa kike pia, unajua. Mambo yakuwa sawa, kwa kifupi mambo yakuwa sawa, lakini ukisema ukweli kwamba bwana, unajua brother alizingua, unajua uzuri kila mtu aliona.
Uzuri kila mtu aliona na wabongo wapo 500 tunapata bando lako kaingia Insta kaingia wapi. Uzuri kila mtu aliona, lakini Harmonize alijitahidi sana. Hata kama alifanya playback na nini, lakini alijitahidi sana kuweka utofauti. Na sijajua kwa nini aliamua kuchange kutoka kwenye live moja kwa moja akaingia kwenye kuperform ile playback. Lakini aliperform vizuri, naona hata wananchi pia walikuwa wana vibe, unajua mtu anaperform una vibe naye. Hakuna vitu vilikuwa vinawakata. Alijitahidi kufanya vizuri ya. Alifanya kitu kizuri ya.
Kipoint msanii ambaye unataka kufanya naye kazi ni dream yako, yani ambayo yani ukilala ukiamka kwa mtu fulani akanifanya naye kazi ya muziki, nifanya naye nikifanya naye unaamini ndoto yangu ndio imetimia, ni nani?
Kusema kweli kwa Bongo A-list wote. Ni ndoto ya kila mtu. Kwa sababu gani unasema A-list wote? Ukiachana na kwamba mna chemistry kiasi gani, kwa sababu kabla hujafanya collab lazima ujue wimbo wangu huu ataenda kukaa msanii fulani. Lakini kabla hiyo chemistry mwanzo kutengenezwa, kila msanii ambaye anataka kufika sehemu pakubwa sana ana ndoto ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kwa sababu kuu moja au mbili. Kwanza, ukishafanya kazi na msanii mkubwa ambaye tayari ameshafika tayari na yeye akaamua kukusupport 100% kwenye upande wa promotion kwa wimbo wako, hiyo ni tiketi yako moja kwa moja ya wewe watu kukujua. Na watu wanapokujua kwa sababu una muziki mzuri, watu wakupata nafasi ya kuusikia ile direct unapotoa na watu kuwafikia moja kwa moja, kuwa na hiyo energy. Kupitia energy yake manake mashabiki wake wanakuhamishia wewe upendo. Kama wanavyompenda yeye sasa wanaanza kukupenda wewe kwa sababu msanii wao kafanya kazi na wewe, manake kakupenda, kafanya kazi na wewe na wao wanakupenda. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufikisha talenti yako na mziki wako kwa ukubwa zaidi, kwa eneo kubwa, kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni ndoto karibia ya kila msanii ambaye anajitafuta kufika juu pale, kufanya kazi na wasanii A-list au wasanii ambao wanafanya vizuri kwa huu wakati ambao tuko nao. Yeah.
Okay, basi tutoe appreciation kwa wote ambao wamekusupport mpaka umefika hapo, lakini pia unaweza kuwaambia Watanzania ngoma zako zinapatikana kwenye digital platforms aina gani, so wasanue.
Bwana, mimi nawashukuru sana watu wote ambao kwanza timu yangu ambao nafanya nayo kazi, manager Janti, Ima the Boy, mwanangu Jambito, ya wanangu wengi ambao tunafanya nao kazi, unajua ambao wapo kwenye wana join na sisi kwenye timu kiachana ambao hii front line ambayo iko hapa kina Giant na watu wengine, lakini wote ambao wanaonisupport brand, maana kuna kaka zangu wengi sana kwenye muziki ambao wananilea, kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee kunisupport pia. Lakini kwa upande wa kupatikana wimbo, wimbo ni rahisi sana, unaweza kupata kupitia digital platform zote, sehemu yote ambayo mtu ni rahisi kwake kusikiliza muziki, Google Boomplay, iTunes, sijui kokote, ukishazam muziki yangu unaweza kusikiliza digital platform zaidi ya 300 dunia nzima. Yeah. Kwa hiyo endelee kusikiliza wimbo unaitwa Bila Wewe na mangoma mengine pia watakutana nao huko, itakuwa surprise pia. Yeah.
So ladies and gentlemen, nilikuwa na Guitar Super Talent, of course amepiga naye story nyingi sana hapa. Ni mtu fulani ambaye yuko so direct, mwanangu uko direct. So direct, lakini we had fun, so tumeenjoy na it's a big time kupiga story kwa tunaondoka hivyo, au kuna cha kuongezea hapo?
Cha kuongezea bwana, nashukuru sana 69 Media ya jambo kubwa sana, Mungu abariki sana, kwa sababu sio jambo rahisi kukaa na kuona watu. Unajua sisi tunaotoka mtaani kutuona inakuwa ni ngumu sana, unajua, yeah. Lakini mnatumia muda mwingi sana kufanya research kujua nani anafanya nini, nani anafanya nini. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana ambayo kwa duniani media chache sana ambao wanafanya hivi, unajua. Kwa Mungu awabariki sana, muendelee kusupport. Yeah.
So unasema amen.